Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi ya kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwakaribisha katika mkutano wetu au mkutano wangu mimi pamoja nanyi ndugu zangu waandishi wa habari. Kiukweli niwashukuru sana kwa kuacha mambo yenu, kazi zenu tofauti tofauti. Shukuru sana. Mimi huwaga sio mtu wa kufanya interviews au kufanya mikutano mara kwa mara. Kwa ikitokea tunafanya mkutano hivi, basi ujue kuna kitu rasmi kabisa ambacho kinastahili kupewa hadhi na kupewa heshima yake, na ndio maana leo tumeitana hapa. Simu zetu kidogo tungeziweka silence ili tukiongea tuweze kuelewana zaidi. Bila kupoteza muda, ningependa kwenda moja kwa moja nini ambacho kimetuleta leo hapa au kitu gani kimenishawishi kuwaita, na niwashukuru kipekee kwa kiasi gani imejitokeza kwa wingi. Hii inanipa faraja na kunifanya nione kabisa kwamba taasisi yetu ya habari kwa kiasi gani mnathamini na mko kipaumbele kabisa kukuza sanaa yetu, na ndio maana linapotokea jambo lolote au msanii anapotangaza kuwa na jambo lake, basi mmekuwa kipaumbele kujitokeza. Kikweli niwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki mno. Kisha nifanya niwaite hapa leo ni kuelekea tarehe 25 mwezi wa 5 ambayo kwangu mimi naita 005, ambapo rasmi kabisa naenda kuachia albamu yangu ya 5. Kama nilivyoanza kukuambia mwanzo, wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii nimekuwa nikipost nikitease kuzungumzia kwamba tarehe 25 mwezi wa 5 naenda kuachia albamu yangu ya 5 tangu nianze muziki. Na nirudie tu kwa kusema kwamba nisingefika hapa bila nyinyi kunisupport na kuniunga mkono. Inanipa moyo na kunipa nguvu, na ndio maana imefikia wakati huu ambao nauita ni sahihi kuachia albamu yangu ya 5. Mimi pia niko excited kutaka kujua kwamba albamu inaitwaje na ina nyimbo ngapi, kama nyinyi mnaotazama pamoja na ndugu zangu waandishi wa habari wako hapa. Lakini mwenye jukumu la kufunua ukurasa huo ni kuwajulisha ni mimi hapa ninayezungumza. Albamu yangu ya 5 ni very special. Special kwa sababu gani? The whole album nimededicate kwa mtu special. Albamu yangu ya 5 exclusive kabisa naambia inaitwa MS. MS kirefu chake ni muziki wa Samia. Makofi kidogo basi jamani. MS, albamu yangu ya 5 katika muzikali yangu. Maana yake ni muziki wa Samia. MS the album. Nitaelezea kidogo kwa nini muziki wa Samia na kwa nini dedicate albamu yangu ya 5 kwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awamu ya 6. Neno muziki linajulikana muziki kama tunavyotambua, lakini pia muziki lina mapana yake. Muziki ni kishindo, muziki ni ukubwa, muziki wa Konde, muziki wa Samia. Sio tu muziki, kuna muziki afu kuna muziki, yani shughuli, kazi. Ndio maana tunaita MS muziki wa Samia. Kwa sababu gani nimededicate albamu yangu ya 5 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu? Albamu imelenga vitu vingi sana. Kwanza, cha kwanza ni kumuunga mkono katika jitihada zake za kuipambania na kulivusha taifa hili, lakini pia kujitoa kwa hali na mali, kuto kukata tamaa, kuto kurudisha nyuma, kusonga mbele, kufocus, kuihamisha nchi kutoka sehemu ambapo ilikuwepo kuipeleka sehemu nyingine kimaendeleo, kiutendaji, Lakini pia ndo rais wetu wa kwanza mwanamke. Lakini kama haitoshi, ametupa sana vijana kipaumbele, ikiwemo katika nyadhifa za serikali, lakini pia sio kwenye serikali tu. Amekuwa ni mtu mstari wa mbele ambaye anasupport michezo, burudani. Lakini pia leo tukubali tukatae, wasanii wengi wa Tanzania ikiwemo mimi, mwajiri wetu mkubwa ni serikali. Mwajiri wetu mkubwa ni serikali, kwa maana kwamba shows nyingi au shows ambazo tunazozifanya nyingi zinatokana na serikali. Tumeona mfano mzuri kwenye Mwenge. Leo hii wasanii wengi wa Tanzania kila wiki wana shows. Asipokuwa na show Ijumaa, basi Jumamosi atakuwa na show. Wengine ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri, wana show Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hayo ni matunda ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Daktari Samia Hassan Suluhu. Japokuwa haijarasimishwa rasmi, lakini kutokana na kawaida yake ya kusapoti vijana, kusapoti burudani, inapelekea viongozi mbalimbali au takriban wote ambao wanasimamia kuratibu Mwenge, ikiwemo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kufanya kuwa ni party na hata hivyo kutengeneza ajira kwa wasanii, lakini pia waandishi wa habari na sekta tofauti tofauti. Hii inatokana na mapenzi ya Mheshimiwa Rais katika sanaa na wasanii. Amekuwa akiwa involve katika matukio tofauti tofauti na kupelekea kuvutia na kuwa ni kawaida sasa hivi kwamba kila tukio la serikali lazima wasanii tuwepo tuburudishe. Kwa namna moja ama nyingine, mteja wetu mkubwa ni serikali. Mengi ambayo nisingeweza kuyaeleza hapa nimeweka kwa pamoja kwenye album hii ya muziki wa Samia MS ambayo inaenda kuzinduliwa rasmi tarehe 25 hapa hapa Mlimani City. Nikisema sasa hivi kila kitu nitamaliza uhondo, lakini tambua tu kwamba tumekusanya mazuri yote ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita. Tumeweka kwenye kitabu kimoja cha kumbukumbu ambacho kitaishi milele, nacho kinaitwa SMS Muziki wa Samia. Natamani kueleza mengi, lakini nahisi kama nitamaliza uhondo. Kiukweli mimi niko super excited kama kijana, pamoja na timu nzima. Ni shukuru timu yangu na watu wote ambao wameshiriki katika ukamilishaji wa album hii ambayo so far ni YB2 exclusive. Kama mlivyoona artwork, itakuwa na nyimbo takriban 10 ambazo zote zinaelezea mazuri ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia serikali ya awamu ya sita kwa ujumla. Event itafanyika hapa Mlimani City. Lengo la event ni kuzisherehekea hizi nyimbo, kuomba baraka, lakini pia kuburudika kwa pamoja kwa mara ya kwanza kabla nyimbo hazijaenda mitandaoni, kusikiliza muziki wa Samia, lakini pia kukumbushana muziki wa Samia, lakini pia tupate kusikia kwa mara ya kwanza muziki wa Samia. Then baada ya hapo tutaachia rasmi. Tutaachia rasmi muziki wa Samia na watu wengine ambao hawatabahatika kufika waweze kusikia kupitia mitandao tofauti tofauti. Hilo ndo lengo maalum. Nina mengi ya kuzungumza, lakini mjue tu niko excited and I'm almost getting speechless. Leo ni tarehe 20, tuna almost 4 days kuelekea tarehe 25 ambayo ni siku rasmi, na ningeomba tuiite Samia Day kwa pamoja. Kisema Samia, ndugu zangu waandishi, mnasema day. Samia Day. Tarehe 25 mwezi wa 5. Meneja, una cha kuongezea chochote?
No, sina mengi ya kuongea. Tulitamani kila mtu, wananchi wote washiriki kwenye hii event ya kusherehekea mengi mazuri ambayo mama ameyafanya, lakini kutokana na sehemu yenyewe imetulimiti kumwalika kila mtu. Kwa hiyo tutakuwa na mialiko maalum, na kikubwa sio kama kuna kitu kikubwa ambacho tutakizingatia kwenye wengi, hauwezi kuwaita wote, tutachagua baadhi ambao Watakuwa ni wawakilishi wa wengi ambao watakuwa mtaani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hatopata mwaliko, nimuombe tu akae kwenye TV aangalie, sije Mlimani City, kwa maana labda kuna nyongeza ya watu kuingia. Hapana, tuna limitation na tutatoa mialiko, na mialiko nafikiri by kesho tutaanza kutoa mialiko. Kwa hiyo mimi niwakaribishe waandishi wa habari wote tusherehekee kwa pamoja mazuri ambayo mama ameyafanya kwa pamoja. Asante sana.
Nadhani so far hapo tupo vizuri.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.